Masanja Television.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli aendelea kuwatia moyo maelfu ya Watanzania kuhusiana na kile ambacho kinaendelea duniani. Wote tunafahamu kuwa dunia imekumbwa na janga kubwa la ugonjwa wa corona ama COVID-19. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelea kuwatia moyo wa Tanzania kuhusiana na kipindi hichi kigumu ambacho taifa linapitia na dunia kiujumla. Amesema kuwa tahadhari iendelee kuchukuliwa na kila mmoja ajikinge kwa namna ambavyo tumepewa maelekezo kutoka kwenye mamlaka za afya. Rais ameendelea na kusema kuwa tuendelee kumtegemea Mungu katika nyakati hizi ngumu ambazo tunazipitia kama taifa lakini kama dunia. Amesema tusiache kuchukua tahadhari pamoja na zile tahadhari za kiasili, yani kujifukiza na kutegemea dawa ambazo zitakuwa zimethibitishwa kuwa ni kinga asili kwa ajili ya binadamu kujikinga dhidi ya ugonjwa huu hatari wa corona.
Mungu wetu ni mkubwa siku zote. Ninashukuru sana kwa sala mnazotuombea. Ninashukuru sana kwa maombi wa Tanzania wanayoyatoa kwa ajili ya kuiombea taifa hili. Mimi najisikia raha kuwa ndani ya uongozi wa watu wanaompenda Mungu. Endeleeni kutuombea na Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Tanzania Mungu anaipenda. Tuendelee kumtegemea Mungu na Mungu siku zote atatufanya sisi tushinde. Shetani atashindwa siku zote kwa sababu Watanzania wanampenda Mungu. Na ndiyo maana hata corona imekoromea huko huko mbali. Tuendelee kuchukua hatua tunazozifanya ikiwa ni pamoja na kujifukizia na shughuli zingine zote. Miti ilibarikiwa na Mungu. Na miti, kutumia miti katika hatua mbalimbali pia ni ushuhuda wa pekee wa maarifa tuliyopewa na Mungu. Watanzania madawa wanayo, lakini tunadharau madawa yetu. Madawa ya Watanzania ni madawa halisi kwa sababu yana mkono wa Mungu. Baba Paroko, asante sana, nimechukua muda wako lakini nisamehe sana. Mungu awabariki sana. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, hongereni kwa nyimbo nzuri. Mungu awabariki sana.
Masanja Television.